Huyo si bwanako, huyo alikuwa bwanangu. Tumedate na yeye 7 years. Wewe ukisema 5 years, ni vile Johnny akutaka tupate na yeye mtoto.
Eh.
That is why.
Wacha kwanza, wewe ndio wewe ndio umeingilia ndoa yangu.
Hivyo ndio maana nilitoka nje.
Hello, Angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let's take the video to 2,000 likes and of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimia, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine, thank you.
Uko salama?
Uko salama?
Nataka uangalie ile kamera usalimie Angels.
Yes, how are you, Angels?
Waeleze jina.
Naitwa John.
John.
Yes.
Karibu sana Mr. John.
Thank you.
Hi.
Hi.
How are you?
Fine.
Salimia Angels.
Hi, Angel.
Waeleze jina.
My name is Rachel.
Rachel.
Yes.
Karibu sana Rachel.
Asante.
Yes. How are you?
Good.
Salimia Angels.
Hello.
Waeleze jina.
Okay, Lydia or Mama Chantel.
Lydia ama Mama Chantel.
Yeah.
Okay, karibu sana Lydia.
Asante.
Yes. Najua Rachel tulikuwa tumezungumza na ukaniambia kuna watu unataka tufike hapa nao because there is so much that inakusumbua na unataka clarification.
Kabisa. Ndio.
Si ni kweli?
Okay.
Yes.
Okay.
Now before we get to that, naona umekaa hapo na Mr.
Yes.
John, tunaweza taka kuwajua kwanza, tujue nyinyi ni kina nani, mahusiano yenyu ni gani, mumejuana kwa muda upi?
Okay. Okay. Mimi kwanza kabisa niwakumbushe majina, mimi naitwa Rachel.
Yes.
John hapa ni bwanangu, naweza sema ni bwanangu. Though tulikaa kwa muda sana, tukakuja tukapart. Kuna mtu aliingilia maisha yetu hapo katikati, tukapart kidogo, lakini sasa tuna vyenye tunapanga maisha yetu, lakini kuna mtu anaingilia. Sasa ndio maana
Sasa hebu sasa tuende polepole juu umesema yeye ni kama mzee wako, so si mzee wako.
yeye ni mzee wangu, tuko na mtoto.
Oh, mko na mtoto.
Tuko na mtoto 3 years now.
Okay. Okay.
Yes.
Mtoto ako 3.
Mtoto ako 3 years.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Felix.
Okay, Mama Felix na Baba Felix.
Yes.
Sasa kwa nini unasema huyu si mzee wako?
Huyu ni mzee wangu. Lakini sasa vyenye ananifanyia imenikasirisha mpaka nikaona niite.
Mumetoka kwa nyumba moja saa hizi?
Tumetoka, mimi nimekaa kivyangu juu ya maneno yake, ilibidi nijipangie maisha yangu, yeye abaki na maisha yake kidogo hivyo.
Hamuishi pamoja?
Hatuishi pamoja.
Hamuishi pamoja Mr.
Lakini yeye ana
John?
Hatuishi pamoja.
provide.
Aha, okay.
Hatuishi pamoja.
Yeye ana provide.
Kwa nini?
Juu shida ya huyu ni moja, shida ya huyu, shida ilitokea hivi.
Aha. Aha.
Mimi hata ningetaka tulee mtoto, lakini shida ni huyu.
Okay.
Shida yake ni tulishapata mtoto. Mtoto ako na miaka 3 venye amekwambia, anaitwa Felo, mimi humuita Felo.
Yeah. Okay.
Issue ni huyu akisikia maneno kidogo hivi. Kuna kipindi tumekaa naye kidogo, akisikia maneno hivi amesharukia. Alishakuja by the way, venye alikuja kulikuwa na maneno mingi, akakuja akanipata, hakutaka
Sasa ngoja, mi nataka kujua mko na mtoto wa miaka 3 lakini mumejuana kwa muda upi?
Tuko na mtu. Tumejuana 5 years, 5 years, 5 years, 5 years.
5 years. Yes. Before mpate mtoto mlikuwa mnakaanisha?
Tulikuwa tulikaanisha kama tulidate.
Uh-huh.
Sasa kuanza kudate kama miezi 2-3 hivi, tukafanya nini? Tukapata, mimi nikapata ball. Like before sasa hakuniambia kama ako na mtu. Sasa mimi kuna siku alinifanyia madharau, madharau, madharau. Mimi nikafanya nini? Nikakasirika. Sasa kurudi huko kwenda kuona, yani sasa nikatoka nje. Kurudi kwa nyumba nikapata anaongea kwa na anajiongelesha kwa simu.
Siku
Kuniona hivi akakata hiyo simu. Nikajua kuna hidden agenda. Sasa tukakaa.
unaona Wanjiku, shida ya huyu ni vitu kama hizo. Umeona venye nimekuambia? Yeye ako na trust issues. Siwezi ongea kwa simu, siwezi fanya anything. Anataka hata mpaka abaki na simu yangu surely. Ai, hapana.
Hiyo simu yake, hiyo simu yake.
Ngoja, ngoja. Huyo si bwanako, huyo alikuwa bwanangu. Tumedate na yeye 7 years. Wewe ukisema 5 years, ni vile Johnny akutaka tupate na yeye mtoto.
Eh. Uh-huh.
That is why.
Wacha kwanza, wewe ndio wewe ndio umeingilia ndoa yangu.
Hivyo ndio maana nilitoka nje niende kunini.
Woi, hebu
Wanjiku, Wanjiku, Wanjiku.
Johnny sasa
weka hii kiti chini tafadhali.
Ngoja, ngoja.
Weka hii
Ngoja tutulie.
Wanjiku,
kiti chini.
Tulie, tulie.
ngoja ni explain.
Ngoja.
Wanjiku, ngoja ni explain.
Tusonge hivi niwaone wote.
Ngoja. Ngoja.
Ngoja,
Ngoja.
Ngoja ni explain.
ngoja. Ngoja nikwambia.
Kama mmekuja hapa vita mtapigana basi.
Ngoja.
Ngoja ni explain.
Kama wamekuja hapa vita watapigana
Sasa John ni
Ngoja, ngoja.
juu
bwanangu.
Ngoja
mimi
John ni
nyamaza.
nitaongea.
bwanangu.
Mimi
Ilikuwa time yangu
Hata
niongee kwanza.
kuongea. Mimi ndio niliitisha huu mkutano.
hapa tulikuja.
Wacha niongee.
Mimi ndio niliitisha huu
Ulitisha
Wacha Niongee.
Wanjiku, sikia.
Nimekuta kama bibi yake.
Ngoja.
Ngoja.
Umeitisha tuongee ama umeitisha tuongee ama?
Ngoja, ngoja Johnny, mimi ndio niliitisha huu mkutano.
Wacha tuongee. Naweza ongea?
Ehe, ongea, ongea kama mzee wa hii boma, simama hivi.
Naweza ongea? Wacha niongee. Kama wanataka kupigana, basi I will walk away.
Okay.
Hakuna kutembea, hakuna
Yes. I will
Hakuna cha kuoka wewe.
kwenda.
walk away.
So let me ask you.
Wacha hapana, kama wanataka kupigana I will walk away na niende.
Hao wanawake wawili wewe unawatambua?
Nawatambua.
Huyu ni nani kwa maisha yako?
Natambua, ngoja nikuelezee, nawatambua na nitaanza hivi.
Okay.
Unaona huyu?
Songa nyuma nikuone pale.
Unaona huyu? Huyu ako na issue.
Okay.
Alikuwa na issue ya trust issues.
Okay.
Kila saa ni kunichunga. Unajua by the way, hata kama umekaa kwa ndoa, mwanamke anafanya vizuri, anafanyia A B C D zozote, sijakata hakuwa mwanamke, lakini ako na trust issues. Simu nikiweka hapo simu anashika, nikiweka hapo nini anashika. So hiyo ndio ilitokea kusema ukweli.
Okay.
Mpaka kuna siku amekuja kukuja akaingia kwa nyumba, sijui aliambiwa na mtu, juu hata anasema nilikuwa na mtu kwa nyumba, mimi sikuwa na mtu na sijui. Sasa hivyo
Ashawahi, ngoja, ushawahi mpata na mtu kwa nyumba?
Nilimpata na mtu. Kuna siku nilikuja kwa nyumba yake. Hiyo nyumba ilikuwa yetu, lakini kwa maneno yake ikabidi nipangishe maisha yangu. Nilikuja nikampata na mtu kwa nyumba. Huyo mtu alikuwa amejifunga towel na wana kiss. Imagine Wanjiku.
Uongo.
Imagine na niko na mimba.
Uongo.
Hebu Johnny nyamaza.
Hiyo ni uongo.
Na huyo mtu ni nani?
Hapana. Uongo.
Na huyo mtu ni huyo mwanamke. Unaona huyo mwanamke?
Okay.
Uongo.
Nilipata huyo mwanamke kwa bedi yangu.
Ni mimi, ni bwanangu.
Unaona?
Huyu ni bwanangu aliniita na babes ulinipigia simu.
Sasa hakuna cha bwanangu. Hakuna cha bwana.
Hapana.
Tulikuwa tunakisiana hapo na wewe ulinipigia simu.
Lakini mbona Johnny, mbona baba
Hapana, unaona? Hapana.
Alinipigia simu.
Hapana.
Felo, mbona unanifanya hivyo?
Hapana.
Mbona Alinipigia simu.
Hapana, tulia. Wanjiku, usiwaambie huyu atulie.
Alinipigia Mbona?
Wewe mwambie atulie.
Simama hapo mam, tusikilize.
Atulie.
Sawa, sawa.
So ulimpata kwa nyumba na huyu akikisi.
Mimi
Nilipata huyu mama kwa nyumba na bwana wangu.
Okay.
Sasa mimi sikutaka mambo mengi. Nilikuwa na ujauzito.
Okay.
Nimejibebesha mzigo. Sasa nikaamua kutoka.
Kutoka.
Lakini kuanzia hapo mimi na Johnny tulikuwa tunaongea. Mimi na Johnny tunapanga maneno yetu. Johnny bado ananipenda. Johnny bado ni baba mtoto. Imagine nimeenda nimejifungua.
shida yako ni moja.
Yeye alinipeleka.
Shida
Johnny nyamaza. Yeye ndiye aligaramika kwa hospitali, akanipeleka hosi, nikapata mtoto. Mtoto tukaenda hadi nyumbani. Mamake ananitambua kama bibi ya Johnny. Mamake yeye ndiye alinemu huyo mtoto.
Okay.
Mtoto wangu alinemiwa after babake. Imagine. Lakini huyu mwanamke bado tunapanga mambo yetu.
Naweza ongea? Naweza ongea?
Ngoja.
Huyu mwanamke anaingilia mambo yetu.
Hiyo si kuingilia.
Kumbe nilishanga.
Huyu ni bwanangu.
Nyamaza.
Huyu ni bwanangu.
Naweza ongea? Ama watapigana?
Sasa
Ngoja kwanza. So wewe unasema huyu alikuwa kwa maisha yako hata wakati mliseparate ukaenda kuzaa mtoto. Alikuwa anakusaidia.
Alikuwa ananisaidia.
Okay.
Ananisaidia, anajukumika. Lakini sasa kitu naona mimi tulikuwa tunapanga mtoto wangu ama mtoto wetu alelewe na wazazi wawili.
Shida.
Mimi sitaki kulea mtoto wangu peke yake, ni kama hana baba. Mtoto ananiuliza kila siku baba ako wapi? Baba ako wapi? Lakini anajua baba.
Anakuuliza, ngoja, anakuuliza hivyo kwa sababu unakaa peke yako na
Wewe pia wewe uko na huyo hakuna. Huyo ako huyo
Nakaa peke
mtoto wako.
nani?
yangu na mtoto wangu.
Okay.
Nani?
Babake anatulipia nyumba, lakini hataki tukae pamoja.
Wanjiku. Naweza ongea?
Sasa mimi kufuatilia hii maneno, kurudi huko siku ya pili, nikapata huyu mama kwa jikoni.
Naweza ongea? Na ndo maana
mimi na
Nikapata huyu mama kwa jikoni.
huyu mama anaongea kama huyu anaongea kama
Anafanya nini kwa jikoni?
Alikuwa anapika.
pasta.
Sijui alikuwa babe, babe, please babe.
Shida ya huyu anaongea kama pasta. Wewe unaongea kama pasta, ndio maana hata ulienda na siku.
Please babe, babe. Sikuwapata babe. Sikuwapata kwa jikoni.
Shida yako unaongea sana. Wacha kuongea sana.
Lazima niongee.
Utaki hata watu sasa mimi ndo mzee.
Mimi ndio niliitisha huu mkutano. Niko na machungu.
Mimi ndo mzee wa nyumba. Mimi ndo mzee wa nyumba ama
Mimi niko na machungu.
Yes, yes.
nani mzee wa nyumba?
Ni wewe.
Mtu akiongea hata wewe mwenyewe, si ndio tuko hapa na wewe, tumekuja kusolve hii kitu.
Yes, yes.
Si ni ukweli? Venye tu ameongea, mwanaume mgani anapenda kelele? Hiyo kelele, hizo vitu ndo zinafanya hata saa zingine unaweza kana zinafanya hizo vitu.
So unataka kusimama huku. Simama hivyo basi tukuone.
Hapana, juu hizo vitu saa zingine zinanikasirisha.
Okay.
Hakuna kitu cha kukaa.
Inanikasirisha.
Na mbona unakujanga tunapanga mambo yetu?
Tulia, tulia.
Hataki kusikia.
Tunapanga mambo yetu.
Mwanamke ni kelele.
Okay.
Mwanamke ukimwambia kitu hawezi sikia, insecurity, huwezi mwambia kitu. Mimi ningefanya aje? Mimi ni mwanaume.
So wapi ndo wewe unapata peace of mind?
Hapana, mimi ni mwanaume. Here.
Here.
Yes, napata.
Lakini baba Johnny, mbona
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hiyo mpaka mwanamke anataka kunipiga.
Sasa wacha nikwambie.
Ai, hapana. Saa zingine mimi naogopa.
Huyu sasa alikuwa bwanangu.
Okay.
Ni vile
Saa zingine naogopa.
na wewe ulienda wapi?
anasikianga mambo ya mamake.
Ulienda wapi?
Mimi nilienda kwa sababu John anasikia anasikia mambo ya mamake.
Ulikuwa umeenda wapi? Nilipata Johnny akiwa peke yake.
Mamake akimwambia kidogo asasikia.
Sasa ulitoka kwa nyumba juu Johnny anasikia mambo ya mama yake.
Mamake
Na mbona mimi vile tulikuwa na yeye hasikii mambo ya mama yake?
anasikia mambo ya
Nani?
sasa saa hii ndio
Sasa issue ni wewe. Wewe ndio unaona?
Mama Felo.
Mama hivi nikuone.
Hebu enda upige umalaya.
Mama Felo.
saa hii ndio
Johnny,
Mama Felo.
tunarudia.
unakumbuka huyo mtoto mwenye We uko sure utalelea mtoto wa bwana mwenzako?
Sasa shida ni wewe.
Mbona unalea mtoto wa bwana mwenzako na mtoto wako ako huko hajaenda hata shule? Mtoto saa yako 3 years.
Sikatai.
Mbona
sikatai.
Simama hapo mzee na utulie kwanza niulize swali. Wewe uliniambia unaitwa Mama Chantel na umekuwa na huyu for 7 years.
Yeah.
Na ninasikia huyu akisema huyo mtoto wako si mtoto wa John.
Si mtoto wa John.
What happened?
John alikuwa anasikia mambo ya mamake.
Okay.
Akisikia mambo ya mamake nikimwambia hivi asikii. Ndio maana niliamua nitoke niende nitafute mtoto nje.
Hapana,
Nikimwambia tuzae hataki. Sasa nikaamua nitafute nje. Saa hii sasa nataka kurudi na yeye.
Ngoja. So mlidate na huyu akapata mtoto ambaye si wako.
Mtoto huyu alinidanganya pia. Acha nikwambie. Mimi sikuwa nimejua. Huyu akanidanganya
Baba Felo, acha kubebwa ujinga.
Tuambie.
Hiyo kelele yako ndio inafanya mpaka hata saa hii wewe ndio unaniletea hizi mashida zote. Ingekuwa si wewe, Ingekuwa si wewe, wewe unaniletea mashida zote.
Acha kubebwa ujinga. Mbona huyu mama anakubeba ufala?
Hapana, wewe ndio unaleta hizi mashida zote. Hata kama nalea mtoto mwenye si wangu, lakini niko na amani. Hata wewe pia wewe pia Ngoja,
Uliniambia aje? Vile ulikuja kwa nyumba. Baba Felo, vile ulikuja kwa nyumba.
Ngoja niongee.
Tulia.
Shida yako ni kelele. Na Mama Felo, nimeshakuwakataza mara ngapi?
Hivyo sasa.
Si unatulia. Tulia niongee. Unaona nini Wanjiku? Unaona huyu alinidanganya.
Okay.
Mama Chantel, Mama Chantel alidanganya.
Yeah.
Akaniambia yeye ako na boli yangu.
Okay.
Unajua mimi sikuwa najua. Na kusema ukweli saa hivi venye tunaishi sikuwa na hiyo doa ya kunini. So baadaye ndio mimi nakuja kujua kumbe ile kipindi tu tumeachana kidogo akaenda akapata mimba. Sasa hiyo kitu kusema kweli Wanjiku
Ngoja, hebu tulia mam, tulia mam.
Hiyo kitu iliniboo. Hiyo kitu iliniboo.
So alipata mimba nje mkaachana na yeye.
Yes.
Wakati mliachana na yeye, simama hivi nikuone. Wakati mliachana na yeye what happened?
Na kumbe saa hiyo ananidanganya ati hiyo mimba ni yangu. Mimi sikuwa nimejua. Unaona? So venye amenidanganya mimba ni yangu, mimi nikajua ni sawa. Lakini baadaye tukikaa tu pale kwa nyumba, jamaa akapiga simu, nikaona ma message wana chat nini, huyu jamaa anamwambia mara sijui utaleta mtoto lini, vitu kama hivyo. So ndo nikamuuliza kwani mtoto akwangi wangu? Unaelewa?
Okay.
So ndo nikakuwa mkali. By that time tulifight vibaya sana the whole night. Ndo sasa akaanza kuniambia ukweli. Unaona sasa? Kujua ukweli hiyo kitu venye iliniboo, nikasema niko na Felo.
Lakini tunapendana.
Ngoja, ukasema uko na Felo aje? Kwani huyu bado alikuwa kwa maisha yako? Ama uliachana na huyu ndo ukakuwa na huyu?
Sasa, Mimi si ni mwanaume
Siku hapo. Sema ukweli, nakujanga kila siku hapo.
Ngoja kwanza.
Mimi ni mwanaume. Sasa ningefanya aje? Nilitaka
Felo, huyu mama anakudanganya.
Hebu tulia, ngoja wewe.
After mliachana ilikuwa muda gani? Sasa huyu mama anatoka huko na mimba, anakuja kudanganya mimba ni yako. Hebu muelezee, elezea Wanjiku. Hiyo mimba alikuja, hiyo mlikuwa mmeachana for how long? Sasa huyu mama akatoka huko na mimba, anakuja kuambia mimba ni yako.
Wewe shida yako ni moja.
Sasa tushajua, ngoja kwanza. Tunajua mtoto si wako, si ni kweli? Let's move on. Wewe uko na shida gani na huyu mzee na huyu mama?
Mimi kitu nataka huyu mama aniondoke kwa maisha.
Okay.
Aondoke kwa maisha ya Baba Felo kabisa. Mimi huyu ni bwanangu na tayari tunapanga mikakati. Mimi kwetu kwa wanatujua vizuri.
Yeah.
Mimi wananirecognize kwao kabisa. Wanajua hadi niko na mtoto wake.
Wanajua hamuishi pamoja.
Wanajua hatuishi pamoja, lakini
Muulize kwa nini? Muulize kwa nini?
Kwa nini?
Hamjakuwa mkiishi pamoja for 3 years now.
Sasa
Alitoka tangu mtoto akiwa na mimba. Sivyo ndo mnaniambia?
Baba Felo.
Ngoja niulize swali. I want to understand. Huyu mliachana kuishi pamoja wakati alikuwa na mimba. Kweli?
Ndio.
Na mnaniambia mtoto wenu ako 3 years.
Yeah.
So hamuja cohabit for more than 3 years now.
Wacha ni explain kidogo.
Kila mtu anajikalisha kivyake.
Wacha
Na nijibu swali.
Yeah.
Kila mtu anajikalisha kivyake.
Mimi nakaa peke yangu.
Sasa huyu ni mke wako kweli kama unakaa kivyako na yeye anakaa kivyake?
Unaona nini? Wacha nikuambie. Na nimekuambia mapema. Sijui kama unakumbuka Wanjiku. Unaona, tuende polepole. Unajua hizi kelele ndio zinafanya tunakosa kuelewana. Tuende polepole. Nimekuambia aje, huyu mwanamke mimi nilikuwa ready kuishi na yeye. Lakini kelele kila saa. Kwanza ile wakati ako na mimba, na unajua mimba na wao watu wakiwa na mimba venye moods. Ako na moods nini, kila kitu anakuletea simu, trust issues, anataka kushika simu yangu, anataka kujua nimeenda wapi, hata sifai mimi ni mtu wa ball, napenda football.
Lazima nakupenda. Lazima nakupenda Baba Felo.
Lakini hata football, kila
Ndio maana nataka kukufuatilia. Juu nampenda, juu nampenda, ndio maana nataka kumfuatilia.
Ujua hapo haumpendi. Haumpendi.
Ukipenda mtu lazima umfuatilie. Sasa mimi kufuatilia, tunapanga maisha yetu, tunapanga mambo yetu. Nikifuatilia kidogo napata ako na huyu. Kumbe nikajua Huyu ndio anafanya nini?
Hebu kuja
Tunafanya nini?
Ngoja.
mzee.
Ngoja, mnapigana nini?
Mwachaneni, mwachane, mwachaneni.
Ngoja, ngoja. Na mtafanya hivyo, wacha Wanjiku, wacha nikuambie, ngoja,
Huyu ndiye ananiharibia maisha.
Nataka niwaone pale.
ngoja, ngoja.
Simama in a way that I will see you.
Ngoja, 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 tulia, ngoja.
Simama in a way that I will see you.
Ngoja kwanza.
Kuja uongelee hapa.
Wanjiku, hizi vita ndo vitu mimi sipendi. Ai, mimi sipendi.
Huyu tumepanga na yeye tunaenda kwao.
Hapana, sipendi.
Sasa we kama amekupanga amwendi, tunaenda na we kwao.
Okay.
Si unanipenda?
Enda kwa baba mtoto.
Hakuna kupanga.
Kila mtu aende kwa baba mtoto wake.
Tunaenda.
Hakuna, kama ni hivi, hakuna mtu nimepanga.
Kila mtu aende kwa baba mtoto wake.
Hakuna.
Ebu Baba Felix mwambie ukweli. Mwambie venye tumepanga juzi.
Tunaenda kwao.
Baba Felix, tuko mbele ya huyu
Tunakuchanga kwa hiyo nyumba na kuchanga mara
Nyinyi mnasumbua nyinyi wote, hata nitashindwa kuongea hapa.
mwanamke. Ebu mwambie vile tulipanga juzi.
Sasa hakuna.
Tulipanga nini na wewe juzi tukilala kwa kitanda? Ilikuwa juzi juzi. Ebu mwambie, mueleze.
Songa hivi nione huyu.
Na ukimwambia uliniambia aje? Uliniambia aje Baba Felix? Ebu mueleze, mueleze.
Alikuambia nini?
Ebu mueleze.
Alikuambia nini mkilala kwa kitanda?
Aliniambia huyu mama achukue mtoto wake arudi kwa ama aende kwa bwana mwenye alimzalisha mtoto.
Sasa acha niulize huyu mama Lydia, wewe
Unaona?
Yeah.
kwani unaishi na huyu jamaa?
Huyu ananipigianga simu kila siku, naendanga huko.
Wewe ndio unajileta na wewe pia ndio unajileta.
Huwa
Wewe pia unaleta hapa
Wewe
usijiletangi, hata ukiangalia simu
shida. Wewe ndio unajileta.
unajiletanga.
yangu.
Baba Felix aliniambia
Wewe kila saa
Hata
unajiletanga.
unajileta.
ukiangalia simu yangu ananipigianga kila siku. Hey babe, kuja, kuja hapa.
Hakuna, Baba Felix anajiletanga. Hakuna.
Na kuja tunalalanga naye. Ni ukweli ni uongo?
Hakuna, hakuna.
Huyu anajileta. Wanjiku.
Wewe unajiletanga mwenyewe wewe unajiletanga mwenyewe kwa bwanangu.
Unaniambiaga huyu hajui kuoga, ni ukweli ni uongo? Haya, suseme. Ongea hapa.
Unajiletanga mwenyewe kwa bwanangu.
Hey, hey.
Baba Felix mwambie ukweli.
Wewe unakaa peke yako na mtoto wako.
Mimi nakaa peke yangu na mtoto wangu.
Muulize alipata wapi mtoto, arudi kwenye mtoto.
Mtoto wa
Arudi kwa kuna mtoto.
Mtoto nilikwambia tulikosana kidogo, ndio maana nilitafuta mtoto nje. Kwa sababu ya
So hata pesa wewe ulikuwa unakumbuka ukinidanganya hata na wewe pia. Hata wewe ulinidanganya.
sikukudanganya, lakini si unajua pia ulikuwa unanicheza. Ulikuwa unanicheza hapo kando.
Ulikuwa unanidanganya. Eh?
Si ulikuwa unanicheza ukweli.
Ngoja. So wewe baba ya mtoto ako kwa maisha yako?
Hayuko, lakini ndio bwanangu.
Huyo anakusaidianga wewe na mtoto wako?
Ananisaidianga vizuri sana.
Okay.
Sasa sijui yeye.
Baba Felix uliniambia nini? Baba Felix uliniambia nini?
Ngoja, ngoja, tulia. Ngoja. Unajua huyu akikasirika hata huyu saa zingine unajua kuna siku karibu hata anidunge kisu. Juu ya hasira. Unajua Wanjiku vitu kama hizo hata pia mimi nakasirika.
Okay.
Sifai kuwa nasema vitu kama hizo. Unaona? Lakini huyu unaona hasira yake. Mpaka hata
Sasa mimi swali yangu niko nayo ni hawa ni wanawake wawili wenye nikiwasikiliza nasikia wanakupigania wewe. Lakini wewe ngoja, wewe tulia niongee.
Huyu ni bwanangu, si ya huyu.
Tulia.
Wanakupigania lakini none of them is living with you. Wewe unajikalisha, wao wanajikalisha.
Yeah.
Sasa nani hapa ndo ni mke wako? Kama huyu anasema unamsaidia yeye na mtoto wake, huyu naye anasema ako na mtoto na wewe.
Sema.
So who is your wife here? Kwa sababu wewe unaishi peke yako. Are you a single man?
Ai.
Are you a single man?
Sema Baba Felix, sema. Hebu ongea, ongea mbele yetu.
Ongea, ongea hapa tusikie.
Nani unapanga kuoa nani?
Nipeleke pole pole. Wacha, shida yako ni nini? Hey.
Utaachwa hata wewe.
Sitaachwa. Bwana ni wangu. Bwana ni wangu, for your information. Bwana ni wa
Babe, tuende.
We, stop. Baba Felix, tusiharibiane, tusiharibiane.
Sutulie, sumtulie.
Ebu achana na huyu mama.
Mtulie.
Achana na huyu mwanamke.
Weka mkono chini.
Mtulie.
Tafadhali. Tafadhali achana na huyu mama.
Shida Wanjiku.
John, nataka usimame in a way that I will see you there.
Mimi nikiingia kwa maisha yako, mimi nikiingia kwa maisha yako sikupata mtu.
Tulia.
Unasikia? Nikiingia kwa maisha yako sikupata mtu. Nilikupata ukiwa hivyo hivyo. Unaona?
Shida yako ni kutanga. Kila mtu atajua ulinipata nikiwa hivyo. Kila
Nilikupata
Lakini
ulinipata,
nilikuosha baba,
ulipata nikiwa nimemuosha.
ulinipata, uliniosha, uliniosha.
nilikuona sasa. Unaona?
Hiyo mdomo yako ninafanya hata saa zingine pia mimi naboeka na wewe, hata na wewe pia.
Sasa huyu mama hakuna cha kuboeka hapa. Huyu mama amefanya siku hizi nimeachwa. Yaani nimekaa najihurumia. Ona nywele zangu lakini ona zake. Unaona?
Na si ni wewe unanishuka.
Pesa za sasa unaona?
Si useme hapa.
Ona nywele zangu.
Wewe ndio unanishuka, yeye ndiye ananishuka.
Unaona nywele zangu?
Na utalipa lini school fees ulisema?
Wewe na wewe pia.
School fees ya nani,
Si ulisema?
Hiyo kila saa
Chantel?
Ya Santel utalipa lini?
kujileta, kila saa wewe pia. Si kila kitu.
Na shopping inaona inaenda kuisha halafu.
Kuna kila saa ni kuongea, wewe unaongea pia.
Si kuongea, lakini sasa ni kuongea tuelewane. Sasa huyu, si unajua tumekaa na wewe, tulioshana na wewe tukiwa tunalala chini. Haya. Umesema aje?
Wacha nikuambie.
Achana mama na mama yako. Mamako yeye si kama ukitaka mamako haya, utuambie.
Wewe haupendwi kwa kina haupendwi kwa kina Johnny.
Simama hivi nikuone.
Nimekwambia wewe haupendwi, haupendwi, haupendwi.
Napendwa usikiangi, usikiangi napendwa.
Wao
Wanjiku.
Mama Johnny hakutambui.
unajulikana kwao. Ngoja, wao unajulikana kwao.
Mama Johnny.
Najulikana lakini mamake anasikianga mamake sana.
Okay.
Anamsikia sana kitu kidogo, mtoto wangu waende wakae wapike chai, mimi nikiwa huku anasikia mamako sana.
Okay.
Mbona usikie mamako sana?
So wewe hakusikilizangi?
Anisikilizani kabisa, ndio maana nilitafuta mtoto nje.
Ndio maana alitafuta mtoto
Oh, so ulikuwa
Ndio Nilitafuta mtoto nje.
Penye ulizaa.
So mbona huku unaniambia tukikaa?
Lakini tunapendana.
Penye
Sivyo uliniambia najua mamangu ako hivyo.
Mbona huku unataka kuniambia? Mbona huku unataka kuniambia hizo story?
Sasa si hivyo ndio uliniambia.
Si ungeniambia hizo story. Mbona ulikuwa unanidanganya?
Nilikuwa nakwambia lakini uko unashika rada.
Hapana.
Baba Joni, nilikwambia huyu ni malaya.
Sasa ndio hivyo sasa.
Si wanakwambia huyu ni malaya. Hebu achana na huyu malaya tuendeleze maisha yetu.
Na huyu anakuwekelea mtoto, uende ufanye DNA.
Baba Joni, Baba Felix, hebu
Ah, we.
Si mtoto wako.
achana Baba Felix, hebu achana na huyu mama. Tuendeleze maisha yetu.
Hey, Wanjiku, hii kesi imekuwa ngumu.
Tuendeleze maisha yetu. Achana na huyu. Huyu atakucheat mpaka mara ya mwisho.
Hey, Wanjiku.
Imagine amecheat mpaka amekuzalia mtoto nje.
Si ulisema hajui kuoga.
Ngoja kwanza tumalize na wewe pia.
Yaani hata huwezi
Hivyo ndio unakujanga kwangu kila saa ukinipigia pigia masimu. Si ngoja tumalize hapa. Sasa tuko hapa.
Si hivyo ndio unaniambianga.
Kwani uone sasa tuko hapa?
Uliniambia niache huyo jamaa.
We ngoja kwanza.
Amekubeba ufala.
Ngoja kwanza.
Amekubeba ufala mpaka amekuzalia mtoto.
Penduka na profile yenye nitakuona hivyo. Yes, like that.
Sija kubeba ufara. Si tunapendana, tulitoana wapi?
We kila unanivuta vuta mkono kila ndio maana unaona
Kumbuka. Kumbuka ulikuwa unaosha mtumba, tukatoka hapa halafu tulikuwa tunalala chini. Unakumbuka penye tulitoana?
hiyo ndo shida ya mwanamke, akusaidia kitu kidogo hivi ataishi kusema venye alikusaidia.
Unakumbuka? Umekumbuka si ndio tulipanga hiyo nyumba?
Hakuna, hakuna.
Vitu zote ziko kwa hiyo nyumba ni za nani?
Wacha nikuambie Wanjiku, hakuna.
Ni zangu.
Unasikia huyu mara aliniosha, huyu mara mtumba.
Siwezi kosa kuja kulala kwa hiyo kitanda.
Kwani mimi nilikuwa nakaa aje?
Siwezi kosa kulala kwa hiyo
Kwani mimi
Wewe ulikuwa
kitanda.
nilikuwa nakaa aje?
unakaa aje?
Kwani hao wanawake wananiona aje?
Aona sasa.
Hata hiyo kitanda wanaongelea, hata hiyo kitanda wanaongelea.
Hakuna kitanda gani? We usiongelee, usiguze kitanda, usiongelee kitanda.
Hiyo ni yangu.
Kitanda gani
Hiyo ni yangu.
Sawa,
unaongelea?
Hiyo kitanda tulinunua.
nimesikia. Hakuna, si yako, ni ya Baba Felo.
Hiyo ni wewe ndio ulinunua.
Kitanda si ni yangu.
Hiyo kitanda ni ya Baba Felo.
Vitu zote ziko kwa nyumba ni za mwanamke, si za mwanaume.
Kitanda ni we.
Ulisema aje?
Mwanamke mgani?
Hata ile TV tulinunua si ni yangu.
Huyu unaona shida yako hiyo, kujiforce.
Si kujiforce.
Acha niulize swali because I need to understand this. Who came first in your life?
Ehe.
Ni mwanamke mgani hapa alikuwa wa kwanza kwa maisha yako?
Ongea. Siongee.
Ni nani alikuwa wa kwanza kwa maisha yako?
Lakini akanikosea.
Because nyamaza.
Si alinikosea ningefanya aje?
Nani?
Hebu kuja hapa uongee.
Nani?
Si huyu alinikosea akatoka.
Huyu. Na kwa nini hutaki kunijibu?
Ehe.
I'm asking you simple questions so that I can understand, okay?
Unajua
Which lady here was first in your life?
alinikosea.
Ni huyu Lydia.
Alinikosea.
Alikukosea by kupata mtoto nje.
Yes.
Na wewe ukapata mtu mwingine mkapata mtoto na yeye.
Yeah.
Nje.
Mwenye anataka kutulia kwa ndoa.
Sasa hapa.
After Lydia amenikosea sasa ningefanya aje Wanjiku? Huyu alikuja kwa maisha. Yes, let me admit.
Okay.
Alikuja kwa maisha yangu akanikosea. Of which nimesema akiishi kunidanganya ati mimba ni ya baadaye nikaona message mwanaume mwingine akimuuliza utaleta mtoto lini, vitu kama hizo.
Yako. Anaongea na mwanaume mwingine.
Lakini ukakaa.
Baadaye sasa kama mwanaume ningefanya aje?
So muliachana.
Nilikasirika
Kwa nini bado ako kwa maisha yako kama muliachana?
juu shida ya Mama Felo ni moja.
Muulize mbona ako kwa maisha yake? Nini?
Unasikia? Muulize, muulize. Hivyo kwa nyumba anakuroroea hivyo. Muulize, muulize kwa kila saa kwa nyumba ni kelele nini? Sina amani.
Okay.
Sina amani so lakini najua huyu mimi
Umefika mahali hautaki kuwa responsible hadi kwa mtoto wake. Mtoto
Wewe unataka akae nini kila kitu?
ametosha kwenda shule.
Yeah.
Mtoto 3 years baada yako kwa plot, unaona?
Kwa nyumba. Yeah.
Hadi mwenyewe niende vibarua, nikuje nichishuke, nikuje ninunue sijui chakula, na huyu mwanaume bado ana miko na huyu
Na
nitavunja vunja hii kitu. Baba Felo, nitavunja vunja hii kitu.
Ngoja mtulie kwanza. Kuna kupigana hapa. Tuongee. Wanjiku ni tuongee tumalize hii story.
Yaani mimi
ni kweli.
Leo tuna
nilidhani waliachana after nilikuja kwa nyumba.
Yes.
Hatuwezi achana.
Niko na mimba. Imagine uko na mimba.
wewe pia songa kila saa
Wewe naye nimekuosha hata
Mimba ndio hiyo. Nikakuja, nikapata huyu mwanamke.
mbona unasema ulinunua TV na wewe pia?
Ngoja wewe.
Mbona?
Nikapata mtu kwa nyumba. Nikawauliza huyu nani? Nilikuuliza, nikifikiria vizuri nilikuuliza.
Songa hivi.
Nilikuuliza huyu nani Baba Felo?
Wewe ulitoka ukaenda.
Nilikuuliza.
Ulitoka ukaenda miaka 3.
Yaani
Hata kama ni wewe miaka 3. Kwani mimi niko aje?
Miaka 3 ni mingi, so niulize wewe hauku move on?
Miaka 3 kwani ningefanya aje? Mimi ningefanya aje?
Siku move on juu nilijua niko na mimba yake na ni baba mtoto mwenye ni bado alinisaidia.
Okay. Na unasema alikusaidia bado after that. Na hiyo miaka mumekuwa
Hadi nyumba
Na wacha nikwambie tumekuwa
mkiongea.
tulikuwa
tukiongea.
Okay. Na
tunaongea.
Huyu
mumekuanga pamoja.
Mimi najua.
yes, tumekuwa tukiongea.
Lakini hatukai.
Ni venye tu mnaishi separate.
Yeah.
Yes, tumekuwa tukiongea.
Okay.
Shida ni hii, unaona huyu hata baadaye, hata sasa analia nywele kila saa, nywele nywele nywele. Ukimpea pesa anafanya vitu
si anakula, si
Wewe unajua venye nakula.
anakula.
unasema anakula.
Si ngoja niongee.
Si ulisema ulimtumia
Si umesema
Oh,
atengeneze kufurahishe.
umenibuyia TV, ngoja.
unaniongelea kwa bibi unaniongelea huku
Ngoja. Ulisema sija kuongea, si usikie.
Baba Felo unaniongelea hivyo.
We ngoja pia nitakwe. Unanijua nikikasirika, we. Unasikia? So kwa hiyo miaka 3 tumeishi kuongea naye, namwambia hapana mama, rudi basi tu tukae.
Okay. Mkae.
Juu hakuna venye mimi naweza leta mwanamke mwingine kwa nyumba kama kuna bibi yangu. I make sense.
Kweli. Yes.
I make sense.
Lakini the reason why unaleta mwanamke mwingine ni kwa sababu bibi hayuko.
Na hataki, analia nywele kila saa, mara simshuki, sijui mara nini, hata fare Si nimekutumia fare ukakula.
Ehe.
Na ukasema sijui mara mtoto hana nini hana nini. Na si nilikuwa nimekutumia sijui 5K.
Ulituma fare.
Nilikuwa nimekutumia 5K, wacha kuniue.
Ulituma lini? Ulituma lini? Baba Feli, ulituma lini?
Unakuanga mwanaume ama mwanamke? Wewe ni mwanaume ama mwanamke?
Alituma, aliniambia.
Ngoja.
Alikwambia nini? Kwanza we
Tulia. We, si nilikutumia.
ndio sumu.
Wacha nikwambie.
Huyu ndio sumu kwa maisha yangu.
Tulia.
Unaona huyu?
Okay.
Unaona huyu mama? Huyu ndio sumu.
Kelele yako ndio huwezi sikizana na
Unaona? Hey.
Yeye ndiye anashinda kwa huyu mzee.
watu.
Yaani ukienda huko unataka kuongea na mzee wako unapata amejikalisha.
Ni bwanangu, hata ananipenda.
Amejikalisha.
Ananipiganga simu. Siku siendangi hivyo.
Wewe na wewe tulia.
Hakuna cha kupigia simu.
Sio unanipigia simu.
Wewe tutulie. Wewe tulia.
Mwenyewe unajileta
Unanipigia simu. Nyumba ni
Simama hivi nione.
kwa Johnny.
yangu.
Simama hivi nisikie.
Nyumba ni yangu, viti ni zangu, kila kitu iko kwa hiyo jikoni ni zangu.
Utahama.
Unaona venye nilipata?
Hiyo nyumba utahama.
Sasa Sasa vile nini hapo?
Unaona venye nilipata salary.
Alafu kuna vile nini?
Unasikia venye nilipata salary? Nilitumia huyu mwanamke nikamwambia aje fanya hivi.
Okay.
Tulikuwa tumeongea nikamwambia fanya hivi. Mimi nataka ufanye nini? Ukuje. Jua huyu hakuwa anajua, sikuwa nataka. Lakini sasa venye imefika hapa ni sawa.
Na mbona nilikuja mara
Sungoje.
Ngoja.
Ataongea ama niongee?
Continue.
So nikapata salary nikamwambia mama tulia, nitakuja na mtoi.
Okay.
Tumekaa tukakalishwa mshahara kidogo by date 9. Sisi tulipo date 5 by date 9. Date 9 imefika, mimi nimemwambia sawa, sawa wewe jitayarishe utoke huku ukuje. Anaishi huko Kaele Junction. Mimi naishi Kariobangi. Na si pesa mingi.
Yeah.
Nikamwambia fanya aje juu uko na mtoi, staki mtoi wangu kila saa anafinywa na matatu, ana watu kwa matatu, chukua Uber.
Okay.
Ilikuwa ni ilileta ni kama 250. Nikasema juu ni bibi na pia kukula kwa barabara.
Yeah.
Nikasema ni sawa, wacha nimtumie punch na unaona the previous salary nilimtumia 5K.
sasa
Okay.
Na nikamwambia
5K. 5K nilipe nyumba na 5K, nitafute chakula na 5K, mtoto ndio huyo 5K, hakuna kitu
nikuulize, kwani mimi nikuwe napata mshahara, nalipa nyumba yangu na nalipa na nyumba yako?
na mbona nikitaka tukae pamoja unakataa?
Ngoja. Ya kelele.
Ni hivyo sasa.
Nini ya kelele?
Unasikia aje? Ni hivyo.
So hautaki kuishi na yeye juu ya kelele.
So haunitaki.
Hapana, unaona mimi sina shida. Mimi sina, ngoja, mimi sina shida.
Okay.
Shida ni juu nataka tuka
So kwa nini hamuishi? Juu yeye ngoja niseme Kenya aliniambia. Aliniambia anakuja hapa because mna making plans. Mnasema mtaanza kukaa pamoja, mnasema mtafanya project, lakini wewe haufuatilii.
Yeah. Hafuatili?
alikula fare.
Na aka find out the reason why haufuatilii hizo vitu ni kwa sababu uko na mwanamke mwingine
Alikula fare. Alishakula.
Si mwanamke, bibi yake
ambaye bado ako kwa maisha yako na mlikuwa mumeachananga.
Hakuna cha bibi original
bibi yake wa kitambo.
Unaona nini?
hapa.
Bibi hapa ya kitambo.
Mimi ndio bibi original.
Ngoja, simtulie.
Sasa we si bibi.
So sasa swali yangu
Wewe si bibi.
Ni
Mimi ndio bibi yake.
ni nani hapa ndio ni mke wako?
mimi naulizwa. Mimi naulizwa. Nilikuwa nakuambia hivi.
Ha.
Nilimtumia fare. Hakukuja. The previous 5K. Nywele hata sijaiona kama mwanamke ameshukwa. Hataki. Mimi nitafanya aje? So pia mimi nilikasa.
Sasa maisha ya sai mtu akutumie punch.
Ngoja.
Punch WANJIKU. Utajipanga aje na hiyo punch?
Si ni fair? Si angekuja kwa nyumba.
Eh? Mimi niende mahali nimeparara hivi, niende nimeparara hivi nywele nipate.
Si angekuja kwa nyumba tukae. Kama angekuja, huyu angekuja. Na nimekuambia mapema, siwezi kuwa na mwanamke kwa nyumba na bado nilete mwingine.
Okay.
Huyu hataki kukaa hutaki kukaa kwako.
Johnny, hebu kuwa na msimamo. Hebu kuwa na msimamo Johnny. Johnny, kuwa na msimamo. Hebu niambie kama utanioa ama utanioa. Juu tunapanga maneno unaenda hivi. Tunapanga maneno unaenda hivi. Hebu niambie, ndio maana niliwaita tuongeleshane. Na huyu mwanamke, hebu
Mimi si mwanamke, tulia. Mimi ni bibi yake. Hakuna cha kupanga maneno. Tuna plan tutaenda kwao. Sasa kama una information tunaenda kwao.
lini? Kuanzia lini? Kuanzia
Tumeplan na nani wewe pia?
Si uliniambia
una plan na nani? Una
Unaona huyu mara
tunaenda.
plan na nani?
amenibaia TV, ako na maneno mingi wewe pia.
Uliniambia tunaenda. TV ni yangu. Si mimi ndio
Enda kwenye ulizaa.
TV gani?
nilichunulia chama, pesa ya chama ni nini?
Chama gani?
Ile chama nilikwanga.
Chama hiyo pesa si mimi nilikuwa nakupea.
Unanipea pesa ikifika kwa mwanamke ni ya mwanamke. Pesa yako ni yangu, yangu ni ya.
Hakubai TV, hiyo ni uongo.
Sasa hiyo TV ni
Hizo maneno za uongo, hakubai
So TV iko
yangu.
TV.
kwako ni alibai.
Ni mimi
Hakubai TV.
Ona huyu venye
nilibai.
Hakubai TV.
anadanganya, huyu
Bibi nilibai.
Hakubai TV, we, hakubai TV.
anadanganya. Si yake.
Kitanda tulichanga pesa lakini vitanda siko kwa nyumba ni
Si yake. Hakuna.
Kitanda ilikuwa ya
zangu za mwanamke. Kila kitu mimi ni wewe ulinunua nini kwa hiyo nyumba?
Hakuna wewe. Hakuna kitu ulibai kwa hiyo nyumba.
Sasa
Hakuna kitu. Wewe unaongea na unakuja kwa wenyewe, unakuja
Hiyo kila kitu kwa hiyo nyumba ni ya baba ni hiyo.
wacha wapigane.
kung'ang'ania hapo.
Si wanataka kupigana, si wacha wapigane.
msipigane tafadhali.
Ah, wacha wapigane.
Wa separate, chukua huyo.
Wacha wapigane.
Chukua huyo. Wa separate wasipigane.
Hey, huyu mwanamke atakuja kuniua huyu. Hey.
Na kwa nini?
Baba Johnny nakwambia huyu.
Ngoja.
Haya, tuweke kiti chini. Tusipigane.
Huyu atakuja kuniua huyu.
Baba Johnny nakwambia usipokuwa na mwelekeo.
Unataka kunipiga?
Usipokuwa na mwelekeo Baba Johnny.
Unataka kunipiga?
Pige.
Anipige. Unataka kunipiga? Nipige. Nipige. Si unataka unataka kunipiga?
Wacha tu nikuheshimu juu wewe ni baba ya mtoto wangu.
Unataka hivyo? Na acha nikuambie na nakwambia saa hii. Hivyo venye una behave hivi. Wallahi, ako wapi?
Wewe nikuulize, mumeitwa hapa huyu akuja nipige ukiona?
Hakupigi, ni venye amekasirika.
Hapana, amekasirika nini?
Nimekasirika.
Kwani mimi sifai kukasirika?
Mbona tunapanga maneno mbona napanga maneno? Yaani huyu mwanamke akiongea ni kama ametumwa aniambie.
Hakuna.
Akiongea ni kama amemtuma aniambie. Mbona?
Mmekuja hapa kunipiga ama mmekuja kunini? Amekuja mnipige, mmeelewana kunipiga?
Baba
Hatukupigi, hakuna mtu anakupiga.
Johnny, hebu sema, hebu waambie ukweli.
Ni kwa sababu wewe hutaki kujibu
Ukweli gani? Juu
Sema mbele yangu.
maswali.
hutaki kunipiga. Oh, juu aya nipige basi niseme ukweli, nipige.
Sema ukweli.
Si unataka kunipiga, nipige niseme ukweli. Nipige.
We kama umeachwa umeachwa.
Hakuna kuachwa, hakuna kuachwa.
Tafuta bwanako. Kama umeachwa umeachwa, huyu ni bwanangu. Na wewe tumeoana lini? Sasa sitaki kuita John wala babe.
Simama hapo niulize.
Unasema aje?
Unasema ati mlikuwa mmepanga mnaenda wapi?
Nasema nini?
Tunaenda kwao. Hata kupeleka mahari, hata akuje kwetu pia.
Kufanya nini?
Watu wa kwetu wanajua, watu wa kwao wanajua.
Okay.
Watu wakina nani?
Wa kwetu na wa kwenu.
Hata ajui kwa kina bwana.
Wewe unajua.
Ajui kwa kina bwana.
Wewe pia hujui.
Okay.
Mimi nimekuja kwa kina bwana ni miaka 5, lakini wao wamekaa miaka 7.
Mimi nishaenda, mama
Wacha mchezo
Imagine hajai ingia kwa hilo boma.
akanionyesha madharau.
Mimi nimeenda kwa kina bwana mara
Nishaenda.
3.
kwa miaka ngapi?
5.
Miaka 5.
Hawa wanataka kupigana.
Lakini huyu miaka 7 hajai hata hajulikani kwa kina bwana.
Wacha wapigane. Wacha wapigane.
Mimi ndio nafanya nini? Najulikana.
Unajulikana.
Mimi ndio niko na damu ya hiyo boma.
Boma. Okay.
Wacha wapigane. Si wanataka kupigana.
Mimi
Wacha wapigane.
Nitakurarua.
Wacha wapigane.
nishaenda kwa kina bwana.
Nitakuwekelea. Ndio nini nitapiga huyu mtu?
Nishaenda kwa kina bwana.
Simpigane.
Nimeenda kwa kina bwana, mama ni vile hanipendi.
Nimechoka. Wewe ni mdomo, ona, uko na mdomo
Ni mamake hakupendi.
Mamake hanipendi na John anasikia mamake.
sana. Mdomo ni ya nini? Ngoja naongea.
Mama yako hampendi kwa nini?
Uko na mdomo. Nikuulize, uko na mdomo sana. Wacha mdomo.
Mama yako hampendi kwa nini?
Hey.
Mamake
Hebu elezea,
Hey.
hanipendi.
muelezee, kuja hapa.
Hey.
Baba Felix kuja hapa.
Hey.
Kuja hapa umuelezee.
Mimi naona nikienda.
Kwa nini unaenda?
Hey, naona nikienda.
Si hao ni wanawake wako?
Mbona anataka kukimbia?
Wanasumbua. Wanasumbua.
Hakuna cha
Mama.
Asipoachana na huyu mwanamke hakuna amani atapata.
usimame msimamo moja basi.
Okay.
Hakuna amani atapata kwa maisha yangu.
So mmeamua ni mbaya mbaya. Ndio maana sasa
Uamue hata wewe.
So in short, wewe unataka waachane.
Sasa
Mimi nataka huyu mwanamke aniondokee kwa maisha yangu na baba mtoto wangu.
siwezi ondoka.
Okay.
Sisi tunapanga maisha yetu, huyu naye anakuja kuleta nini? Nuks kati yetu. Huyu ndiye ananiletea swara.
So huyu ndo analeta nuks.
Yeah.
Wewe ndio unaleta swala tu unaekeleanga mtoto ni wake.
Okay.
Mtoto ni wake.
Mtoto ni wako.
Kwani ulisikia mtoto ni wa nani?
Uko sure
wacha wapigane.
Ulisikia mtoto ni wa nani?
uko sure mtoto
Wewe kuja wa
Wacha wapigane.
Ulisikia mtoto ni wa nani?
separate.
Wewe unaona umekuja hapa kupigana.
Ulisikia mtoto ni wa nani?
Uko mtoto ni wako.
Si wewe ndio umesema unatukuja hapa. Umekuja hapa kupigana.
Juu sijapata time ya kumchapa. Hata ile siku nilimpanguza panguza tu.
Simama hivi tukuone. Simama hivi tukuone mama. Simama hivi tukuone.
Ile siku nilimpanguza, sijapata time ya kumchapa.
Kuna wakati mshawahi pigana?
Wewe sijai kukaanga.
Ile siku nilikuja siku ya pili, naenda kwa bwanangu kumtembelea, ameniambia niende, amenitumia hadi fare. Napata ameleta huyu.
Wewe ulilipiwa fare, mimi nililipiwa Uber.
So ulienda ukapata huyu kwa nyumba ya mzee.
Nililipiwa Uber.
Ya mzee ameleta huyu.
Hapana. Hapana. Anadanganya, hapana.
Ni ukweli, wacha sema ukweli.
Hakuwa huyu anadanganya. Niseme ukweli gani?
Ni mimi, ni mimi.
Kila mtu anarusha tu. Huyu anarusha, huyu anarusha, hakuna.
Ni mimi. Ni mimi.
Ilikuwa nani ndiye alikuwa kwako?
Ni mimi.
Alikuwa kazini yangu, hakuwa huyu.
Si ni mimi.
Hakuna. Kwani huyu mwanamke simjui?
Alikuwa kazini yangu. Wewe unamjua?
Ni mimi, ni mimi. Si ulinitumia, ulinitumia.
Ulimuona wapi? Wewe ulimuona wapi? Alikuwa
Mbona unataka kuruka? Baba Johnny, baba Felo, mbona unaruka?
nani?
Haya, mwambie sasa.
Wacha nikwambie, alikuwa kazini yangu.
Okay.
Mimi hakuna siku huyu alikuja kwa nyumba akapata huyu. Na ndio maana hiyo siku akakasirika akafanya nini?
Akaenda.
Akaenda.
Okay.
Nikimpigia simu ashiki. Nikifanya nini? Nimejaribu. Huyu mwanamke kama tungekuwa wa kuishi, tungekuwa tumeshaishi.
Na siku ya pili.
Okay. So in short what you are
Lakini sasa
Nikikuja siku ya pili,
saying, ngoja kwanza tusikilize. In short what you are saying, nyinyi si watu wa kuishi, nyinyi si watu ambao mnaweza kaanisha. Hivyo ndo unasema.
kama anaweza, tunaweza ishi kama anaweza badilika.
mimi huyu akinipea heshima, nitampea heshima zangu kama bwana wangu.
Okay.
Unaona? Mimi anipe heshima zangu.
Huyo akibadilika, mimi sina shida.
Mimi nimebadilika na nampenda.
Mimi sina shida na yeye. Sina shida na yeye.
Napenda baba ya mtoto wangu.
Mimi sina shida.
Nampenda sana. Lakini sumu ni huyu.
Hata mimi nampenda.
Sina shida.
Huyu ndo sumu.
Huyu ndio sumu.
Mimi si sumu.
Okay.
Huyu ndio sumu.
Kwa sababu ako tu hapo.
Yaani ukienda kupanga
Miaka zimepita wameachana, lakini bado ni kama wako pamoja.
sasa miaka 7 zote bado mtu ametoka, ameenda kuzaa, amerudi. Hamjaoana, mnapanga nini? Na mimi ni miaka 5 tumeoana, lakini sasa wewe kurudi kwako ndio unafanya.
Na John.
Ngoja. Leo nani sinema? Ngoja.
Kwa nini wewe unashinda ukienda your side? Why can't you stand here with your wife?
Muulize.
Simama hapa.
Huh?
Ngoja.
Kuna kutoka.
Simama hivi tukuone
Wacha ni kwa
Simama hapa.
Hebu muulize, Wanjiku muulize anapenda nani?
na unijibu swali.
Wanjiku.
Kwa nini wewe unasimama your side na huyu Lydia?
Nataka kujua saa hii.
Wanjiku, wacha nikuambie kitu moja. Mimi pia kusema kweli nimechoka.
Aha, mwambie.
Sasa nitafanya aje? Nimechoka, huyu mwanamke kila saa maneno haya, mimi nimechoka.
Sasa kama hutaki mtu na yeye anatuambia hapa mnapanganga vitu unakataa kufanya, Si basi umwambie hapa saizi hautaki mambo yake.
Niambie, ndio maana nilileta hii kikao.
Na hata ngoja, mimi Kenya nimesikia ukisema ni you cannot stay with her. Hamwezi mkakaanisha.
Sijasema kitu kama
Thank you.
That is what you have said.
sijasema kitu kama hiyo.
Umesema kama mungekuwa watu wa kukaanisha mungekuwa mumekaanisha.
Sijasema. Nimesema akibadilika. Ni kama hujanielewa, akibadilika.
Sasa mtu mzima atabadilika aje na hiyo ndo karakta yake?
Akibadilika. Akibadilika si mpaka sasa unajua hata kama ingekuwa ni kitu poa, angeleta hii kitu hapa.
Okay.
Angeniita tuongee.
We na ukali. Ukai ukiitwa kitu, wewe uko hivi.
Okay.
Mbona usimame msimamo mmoja? Hivyo ndio tulifanyanga
Angeniita
Unafikiria akisimama msimamo mmoja atakuchukua?
hivyo. Nyamaza hata sikuongelesha
Hata kuchukua.
wewe pia nyamaza.
Ni miaka ngapi?
hata kuchukua.
7.
Unaona sasa hiyo ndo shida. Unaona, angeniita tuongee.
Mpaka ukazaa.
So mimi Kenya nasikia ni hivi, kuna wanawake wawili hapa umeweka standby. Hautaki ku make your move, you don't want to pick this one and you don't want to pick this one. Unakaa tu nao hivyo tu, ni kuwa invite tu kwako kila siku, kila siku.
Muulize mwelekeo wake.
Unajua hata mimi kama mwanaume.
You don't want to settle?
Hapana, unaona kama mimi mwanaume pia saa zingine naangalia.
Okay.
Yes. Nikisha
Kwa hiyo miaka yote.
Unaangalia nini?
sinaangalia sasa juu kila saa kila mtu ako na maneno yake. Huyu ako na maneno mingi, huyu ako na maneno mingi, shida ya huyu
So wote wako na shida according to you.
Unaangalia nini kwanza? Unaangalia nini? Unaangalia nini?
Na wewe kwa nini bado unamtaka na mumeshinda mkikosana kwa ndoa yenu?
Eh? Mimi ninampenda, yeye ndiye anashindanga kunipigia masimu.
Hiyo miaka
Yeye ndiye amenichelewesha hata
Okay.
ati
Ngoja.
usingekuwa na.
anakupigia masimu.
Yeye ndiye ananipigianga masimu.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Kwa nini unamkubali na unajua ako na huyu
nakupigia simu wapi wewe?
Sasa akaniambia hata kama ulisaa nje, kuja tuongee na turudiane vile tulikuwa.
pia? Okay.
Hiyo si shida. Nitaambia tu kila mtu mtoto ni wa, na nikakubali,
Wow.
Oh.
nikakuja. Sasa kila siku naendanga kwangu narara, huyu anatupata, huyu anakasirika anaenda. Ni uongo ni ukweli?
Tutulie.
Si ni ukweli? Wewe ndio unanitanga, unanipigianga simu.
Sasa tunatengeneza. Si utulie tu, wewe nini?
Eh?
Sasa niulize wewe, kwa nini umemkubali kwa maisha yako na unajua bado ana deal na Mama Felix?
Juu tulianzananga naye kitambo sana. Hatujaanzana naye sahi.
Okay.
Eh? Hiyo ndio kitu chenye tulikuwa tunakosana.
Kwani hiyo miaka yote hujaiona bwana?
Okay.
Umeenda kwa bwana, umejisalisha, umeleta mtoto, unataka huyo mtoto aingie kwa damu ya kina Baba Felo, na huyo mtoto si wa kina Baba Felo.
Na wewe huyo mtoto si wake, na huyo mtoto si wake.
Mtoto yupi?
Huyo ulimpandikia.
Mtoto Baba Felo, ulimwambia mtoto si wako?
Si wako.
Ulimwambia?
Aliniambianga kila kitu.
Baba Felo ulimwambia?
Mlifanya DNA hata mtoto si wake. Ni
Really?
Nilifanya DNA na nimesema hapa, mimi niko na pesa ya DNA.
Really?
useme hiyo pesa ni ukweli, sidanganyi.
Si anadanganya, huyu shida yake si ameishi kudanganya. Wewe huoni kama anadanganya, niko na pesa ya DNA.
Usasikia huyu ile siku nilikupigia ungenisikia afadhali.
Wewe venye unaona niko na pesa ya DNA.
Si nilikupigia simu?
Tulifanya DNA, niko na pesa ya DNA.
Simama hivi.
Si nilikupigia simu?
Hebu tulia hapa.
Baba Felix.
Tulia hapa.
Baba Felix, Felix si wako? Baba Felix, Felix si wako?
Si ni mtoto wangu.
Na mbona unamdanganya?
Si anadanganya.
Mbona unamdanganya?
Wewe ndio maana unasikia maneno ya watu huko nje.
Ulisema kichwa si yako.
Hakuna mtu ana, si ni yeye? Si ni yeye anasema?
Unasikia, si ndio maana nakwambia
Alisema kichwa si yake.
Kutoka kwa kinywa.
unasikia, umesikia imetoka.
Amesikia kutoka from the horse's mouth. Hii yako.
Horse's mouth ni yangu.
Yako.
Alisikia kwangu. Wewe ulisikia nikimwambia? Mimi sikumwambia.
Aliniambia mimi siwezi. Ile siku nilikupigia simu ulikataa kuchukua.
Wewe mimi sikumwambia.
So wewe ngoja kwanza, wewe kwa nini unapigianga huyu simu?
Mimi mtoto ni wangu.
Nilimpigia nimwambie sikia, huyu anasema mtoto si wa huyu, hakuchukua. Aliniambia kichwa inakaa sijui ya mzee mwingine anauza mtura huko nje.
Siwezi shika ya simu yako.
Mtura gani?
Siwezi shika siwezi shika
Unasikia mama ako na maneno.
Ulisema kichwa
Ati mtura, ati
hata namba yako
wewe kwa mzee
mzee mwingine ako na
nimeblock.
mtura akupatie mtoto.
Okay.
Nimeblock namba ya hii mama, ya huyu mama.
Okay.
Uko sitaki kunisikia.
shida ya mama.
Aha, shida ya Mama Felix?
Shida ya mama Felix ni kusikia maneno ya watu.
Okay.
Sasa ashaanza kusema ati alisikia nikisema ati Felix si wangu. Felix ni mtoto wangu.
Si ulimwambia?
Okay.
Yeye
Aliniambia
Ati mlienda DNA, ulienda DNA na nani?
anasema tu. Mimi sikumwambia. Wewe mama Felix, niko na pesa kwenda DNA.
ulienda. Ako naye.
Mimi niko
Hiyo ndio story, hizo ndio za jaba zenye mnaongelezana.
Alikwambianga.
Yaani hiyo ndio kuomba sex. Ama ulikuwa unamdanganya ndio nini ifanye?
Kwanza wacha.
Alikuwa amekunyima nini ndio sasa ukamdanganya? Hiyo ndio kuomba sex.
Alisema hiyo. Alisema hujui sex kwanza, hujui kumpatia vizuri.
Eh?
Mimi ndiye anakumbuka yenye tulikuwa tunapatiana, anakumbuka vizuri.
Hey.
Si ulisema hivyo?
Okay.
Nilisema wapi?
Eh?
Ulisema.
Baba Felix, ulisema hivyo?
Nilisema wapi? Unaona shida yako, unanirukia. Nilisema wapi? Mimi sikusema kitu kama hiyo.
Alisema. Alisema unalala kaa gunia, unalala ukumbukangi.
Niliambia nani? Niliambia nani?
Ukumbukangi unalala kaa gunia.
Okay. Hizo vitu zote ni yeye anakwambianga.
Akipaka akugeuze. Hai.
Na mbona ulitoka kwa, mbona ulimwacha?
Mimi nilimwacha tu na mamake, na yeye mwenyewe asikii.
Mbona? Mbona
Lakini sasa vile nilimwacha nikakuja kurealize, hiyo ni accident.
kama upendwi upendwi.
Haya nisharudi sasa.
Haupendwi hadi kwa familia. Haupendwi hadi kwa mashemeji.
Sasa mshemeji ananipenda, mama ndiye anipendi.
We kanyaga kubwa kubwa utoke nje. We toka nje ya maisha yetu.
Sitoki. Sasa wewe
Huh?
Okay.
uamue.
Leave him alone, please. Nakupeg.
Sasa wewe.
Sasa what we are going unataka atoke kwa maisha yenyu.
Hebu toka nje. I'm begging you. Atuondoke.
Lakini hiyo ni kitu ambayo mzee anafaa kukua yeye ndiye anasema, si wewe.
Yeah.
Kwa nini yeye asemi?
Lakini mbona usimwambie?
Haya.
Sasa unajua mimi nimewacha kwanza waongee.
Okay.
Tutaongea nini?
Yes, wacha waongee kwanza.
Wamemaliza. Hebu waambie
Wacha waongee.
Haya, tuambie.
unataka nani atoke kwa maisha yako?
Haya.
Amua.
Ni nani anatoka kwa maisha yako kati ya hawa wawili?
Amua. Amua haraka.
Amua ukijua niko na mtoto.
Amua haraka ujue tu vitu zangu nakujia. Amua.
Hey.
Ushajua unaenda.
Amua.
Hebu mpangie haraka aende. Kama ni vitu tutapata.
Amua.
Tutapata. Za dunia tutapata.
Na ukumbuke mastaili zenye tulikuwa tunafanya.
Hakuna style.
Mastaili gani? Unasikia vitu unaongea hapa?
Unakumbuka
Hakuna style
Kwani
mastaili yenye
unafanya.
mpaka unaambia unasikia vitu unaongea hapa?
tulikuwa tunafanya?
Ndio zenye ulienda kufanyia huyo bwana.
Hmm?
Si urudi kwa huyo bwana ukumfanyie.
Unasikia vitu unaongea hapa?
Si ni ukweli?
Arudi penye alizaa. Si ndio baba Felo?
Unasema huyu
We ngoja,
Arudi.
anaoga.
sasa umeniongelesha vibaya hapa. Sasa hiyo baba Felo. Umejua je siwezi hata.
Babe.
Hakuna cha bebu hapa. Eh? Unaoga, unavaa nguo ya kulala, unatoka kwa bafu ukiwa na nguo. Ujui? Haya, mwambie.
We ngoja, nyamaza hapa.
Ni nani ndo anatoka kwa maisha yako? Because me I'm waiting. I can see they are fighting for you, lakini wewe hata hutaki yoyote hapa. Naona sasa wanakukujia wote.
Nini natuongelea hapa?
Ngoja.
Huh?
Kwani hii kitu imekuwaje?
Come here, stand here.
Hii kitu imekuwaje? Wasimame huko kwanza.
Tulia na wewe.
Kwa nini wote wanakufuata hivyo? Because mimi nashangaa huyu amekwamilia hapo, huyu amekwamilia hapo.
Mimi
Wewe mwenyewe hautaki yeyote hapa because if you wanted any of these women ungekuwa unaishi nao.
I have so many let me tell you, I have so many reasons to why. Hata mimi mwenyewe nashindwa nitafanya nini.
Huh. Reasons zako ni unasema wote ni wabaya.
Hmm?
Sasa kama wote ni wabaya, si uachane nao.
Wote ni wabaya na wote ni wabaya na wote ni sio ni, wote ni wabaya na wote ni wazuri.
Wote ni wabaya na wote ni wazuri. So hauna msimamo.
Wote ni wabaya na wote ni wazuri.
But Angels, we are coming back right now kwa sababu lazima tutajua ukweli na kwa sababu wewe uliniambia you want your child to grow in a complete
Mimi
Ndio hiyo.
family. That is why you are here. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Hiyo.
Bye.